Naam, habari za Jumapili mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Wafanyabiashara wa viazi vitamu katika soko la Mabibo Garments wameelezea namna wanavyofanya biashara zao katika mazingira bora kwa sasa, tofauti na awali, baada ya kujengwa kwa mabanda mapya ambayo watakuwa wakiyatumia kuhifadhia biashara zao. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema awali walikuwa wakifanya biashara hiyo katika mazingira magumu na kukosa eneo la kufanya biashara kutokana na eneo lilokuwa wakitumia kukosa paa la kuzuia mvua ama jua, jambo lililokuwa likipelekea viazi vyao kuharibika.
Ni zamani kwa kweli tulikuwa tunaishi katika mazingira magumu sana. Bidhaa kama hizi zikifika kwa kweli, ikifikia kama tukishusha kama leo, ikifikia mpaka kesho, labda mpaka kesho na siku inayofuata unakuta bidhaa imeshaharibika. Lakini tokea tulivyoanza kujenga hili banda, bidhaa ina uwezo kukaa hata siku 5, siku 6, hata wiki nzima. Unakuta bidhaa iko vizuri na tunauza vizuri bila matatizo ya aina yoyote.
Kwa kweli umetusaidia kwa sababu hapo awali tulikuwepo juani, biashara zetu zilikuwa zinaharibika, zilikuwa zinakauka, zilikuwa zinaoza. Hata sisi tulikuwa tunakaa katika jua, lakini sasa hivi imetusaidia kwa sababu tuko kivulini. Bidhaa zetu sasa hivi hazipatwi na jua wala hazipatwi na mvua, kwa hiyo ziko sehemu kavu kabisa.
Tulipokea mabanda mawili kutoka manispaa yetu ya Ubungo na alijengwa na amekamilika. Kulikuwa na mabaki ya nguzo kwa maana ya chuma zilikuwa vipande vipande, lakini baada ya kubaki vile vipande vipande, sisi kama wafanyabiashara ya viazi vitamu, kwa sababu hatukuwa miongoni mwa wale waliobahatika kujengewa banda, tukaomba zile chuma kwa ajili ya kuziunganisha, na kweli tukaziunganisha. Baada ya kuziunganisha, tukatengeneza nguvu ya pamoja ili kuhakikisha kwamba tunalitengeneza banda. Kwa hiyo nguvu ya banda hii ni nguvu ya wafanyabiashara wenyewe kwa kuchangishana tukafikia hatua hii. Kikubwa zaidi tu ni nguzo tu ndio zilikuwa za manispaa ambazo zilikuwa vipande vipande. Kwa hiyo nguvu hii yote unavyoiona ni ya wafanyabiashara.
Katika kuelekea siku ya mwanamke duniani, Umoja wa Wanawake wa Makanisa ya CCT wametembelea kituo cha kulelea watoto cha Mtakatifu Yohane manispaa ya Mpanda kulaani vikali vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Wanawake hao wamesema wanapinga vikali vitendo hivyo vinavyofanywa na watu wasiotambua uwepo wa Mungu kwenye jamii, huku msimamizi wa kituo hicho Sister Rosemary Sungura, mbali na kushukuru kwa ujio huo kituoni hapo, amesikitishwa kwa baadhi ya vituo vinavyowalea watoto kujiingiza katika ukatili na unyanyasaji.
Sisi wamama wa CCT hili ni sehemu mojawapo ya kukemea jambo hili kwa sababu limekithiri sana kitaifa, lakini hata katika mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi watoto wamekuwa wakienda bali na walioko mashuleni, lakini hata walioko majumbani wamekuwa wakilawiti hata wadogo zao. Sasa kwa tukaona ni vyema maombi yetu yabebe kuja kwa watoto, na zaidi pia tujikite pia kwa ajili ya maombezi juu ya janga hili, ili wamama warudi kwenye safu zao, tuwalee watoto katika maadili ya kimungu, ili hili jambo lisiwepo katika nchi yetu wala katika mkoa wetu wa Katavi.
Na ninapenda kukuhakikishia au kuwahakikishia umma wa Tanzania kwamba katika kituo chetu cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kituo cha watoto yatima, au katika kituo chetu cha Bekoff Day Care, mambo kama hayo tunayapiga vita, na kwanza hayapendezi hata kusikia masikioni.
Kuna vitendo ambavyo sio sahihi, ni jukumu la kanisa pia kukemea na kusaidiana na serikali kuhakikisha kwamba haviendelezwi, maana ni swala la kibibilia. Mambo ambayo hayastahili lazima muda wote na wakati wote yaweze kukemewa. Hivyo ni wajibu wetu kama kanisa kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na serikali.
Mtaa wa Mwembeni kata ya Manzese umeeleza kuwepo kwa wizi mdogo mdogo katika mtaa huo ambao umekuwa ukichangiwa na vijana wasio waaminifu na wanaotoka nje ya mtaa huo. Wakizungumza na EATV, baadhi ya viongozi wa mtaa huo wamesema wizi huo ni ule ambao umekuwa ukifanyika majira ya asubuhi, ambapo vijana hao wezi wamekuwa wakivizia watu wanapokwenda chooni kujisaidia, ndipo huingia ndani ya nyumba husika na kuiba.
Huu wizi mdogo mdogo umekuwa kila siku ndo kero kubwa kwa wananchi wetu, Kama unavyojua uwizi mdogo mdogo nao asilimia kubwa ya wizi huu unafanywa na vijana wetu ambao tunaishi nao. Kama sio vijana wetu hawa ambao wanaishi mtaani, basi ni vijana ambao wanakaribishwa na vijana wetu kutoka sehemu nyingine, ndio wanasababisha uwizi mdogo mdogo ambao unaleta athari kubwa sana kwa wananchi wetu.
Vijana wana ile tabia, wanaangalia sungusungu anatoka saa 11 kwa mfano. Vijana wanaona ile ile 11 wanafanya kupishana nao, wanafanya ule uhalifu mdogo mdogo ambao ni uharibifu. Mtu anavunja sehemu, kaiba labda vitu ambao havina thamani hata kubwa, lakini anasababisha kuweza kufanya uhalifu ambao kumsimamisha au kumvunja moyo mfanyabiashara ambao pengine anafanya ile biashara.
Maeneo mengi yanayotokea wizi huu ni kwenye zile nyumba za Kiswahili ambazo choo kinakuwa kiko mbali na nyumba. Kwa sababu ukitoka akikuona unatoka, sisi tunaita nyatu nyatu. Wale watu nyatu nyatu wakikuona unatoka na yeye anakuvizia, anaingia, anajua yule anaenda kujisaidia, anachukua muda gani. Kwa hiyo anakuwa yuko faster sana, alafu baadaye anatoka, akirudi anakuta vitu ndani hakuna, anashangaa. Kwa sababu mara nyingi sana huu wizi mdogo mdogo unaotokea sio kama wa kuvunjwa nyumba au nini, ni wa timing, wale tunaita wazee wa nyatu nyatu.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, lakini pia kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Donald Mtani. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa Tinga namba 1 kwa vijana, EATV. Jumapili ikawe njema kwako.